Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Kwenye ulingo wa kisiasa wanasema kuwa ukikosa kujipanga utapangwa. Viongozi mbalimbali wa kisiasa wamekuwa wakiendeleza mikutano ya hadhara kana kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 utafanyika hapo kesho. Naibu wa Rais William Ruto ndiye anayeonekana kupiga siasa za mwaka wa 2022 sawasawa. Lakini sio tu Ruto anayemezea mate kiti cha urais baada ya muhula wa Rais Uhuru Kenyatta kukamilika. Kufikia sasa, wanasiasa saba wameweka wazi nia ya kugombea kiti hicho, akiwemo kiongozi wa ODM Raila Odinga, vigogo watatu kutoka Ukambani, Kalonzo Musyoka, gavana wa Machakos na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, seneta wa Baringo Gideon Moi, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria pia wanamezea mate kiti cha urais. Lakini safari ya Ikulu siyo safari rahisi. Je, wagombea hawa wanaleta taswira gani mpya kwenye kinyang'anyiro hiki? Msingi wa siasa za naibu rais William Ruto kuelekea Ikulu zikionekana kurejelewa na utawala siasa za Kenya.
The same way they did not succeed then, I want to tell you, they will not succeed now. Blackmail, threats, intimidation. They did not succeed in 2012 against Uhuru Kenyatta and myself. They will not succeed in 2022.
Sera zao kwa Wakenya ni zile zile tu, manifesto ni zile zile tu, na ahadi ni zile zile tu. Kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye wandani wake wanadai lazima awe kwenye kinyang'anyiro, anaonekana kuweka matumaini yake kwenye mchakato wa BBI unaopania kufanya mabadiliko kwenye katiba kufuatia makubaliano yake na Rais Uhuru Kenyatta. Hapo jana, gavana wa kaunti ya Machakos na kiongozi wa maendeleo Chapchap Alfred Mutua alisema kuwa atatengeneza nafasi milioni 5 za ajira kwa Wakenya chini ya miaka 3 baada ya kuchaguliwa. Mutua akiwauliza Wakenya wakatae kupangwa na wanasiasa. Mutua akijipa jina la mchapakazi na anasema kuwa wakati umewadia wa kuwachagua viongozi wenye uwajibikaji.
Alfred Nganga Mutua will vie to be the next president of the Republic of Kenya, so as to return Kenya to the railway tracks of where we were meant to be after independence. I am ready to press that reboot button. I am ready to give Kenya a new, fair, organized, caring, rich country of happy people.
Sera za Mutua ni zile zile zilizokuwa na serikali ya Jubilee mwaka 2013. Kwa upande wake, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kwenye mahojiano na runinga ya TV47 miezi 2 iliyopita alisema kuwa anataka kuwania kiti cha urais, kisa na maana Wakenya wameona kazi yake aliyoifanya Makueni na wangetaka awe rais. Kivutha akiahidi kuongeza nafasi za ajira, kukuza viwanda nchini na kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi utakuwa kwa kasi. Baadhi ya viongozi wengine wanaotaka kuwania urais bado hawajatoa manifesto zao, ikitarajiwa kuwa kadri muda unavyoyoyoma watatoa ahadi zao kwa Wakenya. Kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni moja ya utafiti miezi 2 iliyopita, naibu wa rais William Ruto anapendelewa na Wakenya kwa asilimia 30, akifuatwa na Raila Odinga kwa asilimia 17. Alfred Mutua anashikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 8 na akisifiwa kuwa gavana bora zaidi. Musalia Mudavadi anapendelewa kwa asilimia 7, Gideon Moi asilimia 6, Kalonzo Musyoka asilimia 6, naye Kivutha Kibwana asilimia 2. Viongozi wengine wanaopania kuwania kiti cha urais wakiwemo Gavana Joho, Peter Kenneth, Fred Matiang'i na Martha Karua, ijapokuwa hawajaweka matamanio yao paruanja. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.